Umetulia bwana.
Nipo hapa bwana.
Au sio? Au unauzaje?
Nimesi 1,000.
Mbele 1000. Ndizi
Chana 2,000.
chana 2000. Ah, okay. Nichukue hichi hapa kwanza. Kuna mdau mmoja namsubiria hapa. Endelee kuzugazuga. Mambo yaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Kucha pana kucha ndio maisha yetu.
Au sio? Sawa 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 sawa.
Over.
Wewe hizi upigage wewe mwenyewe hapa?
Nini?
Zikibakia.
Zikibakia mali ya nyumbani tena hiyo. Sitakuita ziwezi zikalala afu kesho uje uuze tena.
Ikibakia hiyo naenda na watoto hivi. Kwa hiyo kuna siku watoto huwa wanafurahi sana hivi.
Ana enjoy. Sababu hizo wewe umechambua, hawatafuti mbegu wala maganda hamna yoyote.
Yeah. Sawa sawa.
Wana enjoy.
Sawa sawa. Mambo yanaendaje lakini?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ni kupambana tu. Sawa sawa.
Hakuna njia nyingine zaidi ya kupambana.
Eh, hamna njia nyingine ndugu yangu. Hivi samani lakini kwa mfano najua una mke una watoto. Yeah. Mke sometimes wako unamwachia anakuja anapiga anakusaidia sometimes.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa watoto wa kike unajua hii kazi hii ngumu sana.
Mm.
Ulipasua, ulichambue.
Yeah.
Ah, we, ni vigumu. Halo.
Okay.
Yule jamaa ulishike kati, ulipasue nusu kwa nusu, ulitoe moyo, ulibinue.
Eh.
Ah, mwanamke hawezi. Yaani hata kama mkimbizi lakini atapata tabu sana.
Itakuwa ni changamoto hiyo.
Yaani labda kitu cha kumwachia mwanamke, kwa mfano kama zile ndizi zile pale.
Yeah.
Unaweza kama bana, hii mbona chani ya ukubwa hii labda 3,000. Design hii 2,000.
Yeah. Yeah, kweli hiyo kwa mwanamke hiyo ni ngumu.
Ngumu.
Lakini ila unaamini katika lese labda mwanamke anataka afanye biashara. Unaweza ukamsupport mke wako. Kwamba bwana okay, bwana mimi nataka nifanye labda biashara niuze hizi ndizi. Unaweza ukamsupport kitu kama hicho. Mke wako yani.
Mke wangu labda
Mm.
uwezekano wa kumsapoti upo, lakini kwa biashara za barabarani hizi ngumu.
Eh.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Changamoto yake, kwa mfano, wakati mwingine wateja huwa wanakuwa wengi, wakati mwingine huwa wanapungua, au kuvusha barabara upande ule kule na kurudi tena upande huu inakuwa ngumu.
Mm. Ah, okay.
Yaani kumsapoti yaani kufanya biashara labda kama sokoni,
Ah, sokoni unaweza ukamruhusu.
kwenda kama pale Mwananyamala pale au Makumbusho, kwa sababu ile ni sehemu wanao wateja wanakuja kununua pale.
Yeah. Wanakaa pale sawa sawa. Yeah. Okay. Lakini ile mentality ya kusema labda bwana hamna mke inabidi akae tu nyumbani, mimi nitamletea vitu na nini, hiyo wewe hauna hiyo.
Hiyo mimi sina.
Na uiamini hiyo kabisa.
Hiyo hakuna.
Eh.
Hiyo hakuna kwa sababu kwa watu kama sisi, mimi nadhani labda nitolee mfano labda kwa wale matajiri kusema mke wangu wewe kaa nyumbani niwe nakuletea tu, inawezekana.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Yeye anao uwezo huo. Lakini kwa sisi watu wa hali ya chini, yaani kwa mfano mke wako anataka afanye biashara na sehemu iona nzuri, ina uwezekano wa kufanya biashara, ampe fursa.
Ah. Yeah. Mm. Kwa sababu mtasaidiana at the end. Sawa sawa, sawa sawa.
Au hiyo imani ya kusema mwanamke bwana akienda sokoni atafanya mambo, yaani ile ni desturi tu ya mwanamke mwenyewe.
Mm. Ni yeye mwenyewe huyo.
Kama ataamua kujiheshimu atajiheshimu, kama ataamua kufanya uhuni, hata kama akiwa nyumbani.
Sawa sawa. Yeah.
Kwanza anapokuwa nyumbani hana kazi ya kufanya, ndio inabidi anakuwa na wakati mkubwa sana wa kuweza kufanya mambo kuliko akiwa kwenye biashara.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Inakuwa ngumu.
Sawa sawa, sawa sawa. Sasa mimi kuna jamaa yangu yani hataka kabisa mke wake afanye kitu chochote.
Yaani hataki kabisa mke afanye kitu chochote.
Labda yeye anajiweza.
Wewe kaa nyumbani.
Labda yeye anajiweza. Kama anajiweza haina shida.
Kama anajiweza ndio inabidi okay bwana, haya kaeni.
Haina shida, okay. Kaa tu.
Okay.
Lakini kwa sisi watu wa hali ya chini, maisha yetu tunajijua wenyewe, mpaka utoke ndio upate hela ule.
Yeah.
Kama kuna fursa hiyo unampatia tu afanye.
Oh, sawa. Kweli. Hilo ni jambo la msingi kweli. Sababu watu wengine walikuwa wanafikiria zamani kumfanyia ukatili mwanamke ni mpaka umpige au labda umbake, lakini kitendo cha kumzuia tu asiende kufanya biashara bado umemkatili. Bado unakuwa umemkatili.
Sababu naye ana mahitaji baadhi mengine anahitaji, anaweza kwambia bwana, mimi nipe kiasi fulani, wewe huna. Yeye inakuwa hujamtendea haki.
Ni kweli.
Lakini anapokuwa kwenye biashara yake mwenyewe anapata 200 300. Atajua jinsi ya kujibalance.
Atajua yeye jinsi gani ya kwenda. Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana ndugu yangu, shukrani sana. Nimefurahi, nimepata madude hapa. Haya, poa poa, siku njema.
Fresh.
Haya.
Kwako pia.
Haya. Hichi sina kitupa tu hapa.
Hapo hapo ni maskani yake.
Haya.